Kitu kikubwa sana kilichokuwa kinafanyika kwenye ile eneo ni biashara ya utumwa, na hii biashara ya utumwa ndio ilisababisha hata mji wa Tabora kuwa maarufu sana kipindi hicho na kukua sana kipindi hicho. Kwa hiyo hapa tuna baadhi ya vielelezo ikiwemo michoro pamoja na picha halisi ambayo inaonyesha hiyo biashara ilivyokuwa inafanyika. Kwa mfano, huu mchoro wa juu ambao ni mchoro wa picha unaonyesha jinsi gani hiyo misafara ya watumwa ilivyokuwa inatengenezwa kutoka maeneo ya huku ya bara na kuelekea maeneo ya pwani, kwamba watumwa hawa walikuwa wanafungwa minyororo pamoja na vigogo, lakini watumwa walikuwa wanachukuliwa warika zote, wakubwa na watoto, kama tunavyoona kwenye mchoro wa picha. Lakini haikuwa rahisi kwa watumwa hawa kutembea kwa takriban siku 45 kwa miguu kutoka hapa Tabora mpaka Bagamoyo. Kwa sababu ya umbali, watumwa wengi sana walikuwa wanachoka njiani, na bahati mbaya wale ambao walikuwa wanachoka kiasi ya kwamba wanashindwa kutembea walikuwa wanauliwa kama mchoro wa picha ambavyo unaonyesha. Lakini hapa watumwa tayari wameshafika kwenye soko la watumwa Zanzibar, ambako kihistoria Zanzibar ndio kulikuwa kuna soko kuu la watumwa. Watumwa wote kutoka nchi za Afrika ya Mashariki pamoja na Kati walikuwa wanauziwa pale Zanzibar. Lakini kutoka pale Zanzibar watumwa walikuwa wanapelekwa maeneo mbalimbali duniani. Kwa takriban 70% ya watumwa kutoka Afrika Mashariki walikuwa wanapelekwa bara Asia katika nchi za India kufanya kazi kwenye mashamba ya chai, mashamba ya viungo pamoja na mashamba ya pamba. Lakini 30% walikuwa wanapelekwa bara Amerika. Na hii ni michoro, ni picha ambazo zinaonyesha baadhi ya bidhaa muhimu ambazo vile vile watumwa walikuwa wanabeba wakati wanatoka huku maeneo ya bara kuelekea maeneo ya pwani, pembe za ndovu. Kwa hiyo kihistoria hii biashara tunaita biashara ya vipusa, kwa maana ya pembe za ndovu pamoja na watumwa. Lakini kuna baadhi ya picha zinaonyesha jinsi gani watumwa walivyokuwa wanachapwa bakora. Haya ni makovu ambayo yametokana na mtumwa kuchapwa wakati anapelekwa huko kwenda kuuzwa. Lakini mtu mzima inaonyesha jinsi gani mtumwa alivyokuwa amedhibitiwa. Lakini watumwa watoto vile vile ilikuwa ni sehemu ya misafara ya watumwa. Lakini hapa Zanzibar kama inavyoonyesha ramani ya dunia, ndipo ambapo hapa safari zilikuwa zinaanza za watumwa hapa kupelekwa maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo ndugu zetu wamepelekwa maeneo mbalimbali duniani. Hata hapa Tabora walishawahi kuja wa Marekani weusi wa kizazi cha sasa hivi. Wale wa Marekani baada ya kuchunguza DNA zao waligundua kwamba zinafanana na watu wa Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo hata sisi wa Afrika Mashariki huku kuna ndugu zetu kule wa Marekani. Ukiona labda Jay-Z amefanana na wewe au Beyonce, ujue ni ndugu yako.
ST Bongo, nyumbani kwanza.